Mimi nataka kuwashukuru wafuatao: serikali, Wanalumaganda na wote ambao mmechukua muda kutusaidia maombolezi ya ndugu yetu Cyrus Shakhalaga. Tulipata habari ya kifo chake na mashangao mengi, kwa sababu hatukumugonjesha, hakuwa mgonjwa. Tulipata tu habari amegongwa na gari na amefariki. Kwa hivyo sisi tunaomba serikali itusaidie tujue aliuawa na nani na nini kitafanyika. Cyrus amekuwa ngao yetu na tumehuzunika kumpoteza. Asanteni kwa wote mmekuja kutusaidia. Asante.
Na Bwana Yesu asifiwe. Mwami Yesu izominywe. Na mimi kwa majina naitwa Zipora Kesesi, naishi Sabatia Maragoli. Na vile ndugu yetu amesema, Cyrus ni our brother, tunampenda kama mama, kama baba, kama ndugu yetu. Na chenye kimetendeka kwake Mungu ndiye anajua. Sisi hatujui chochote, lakini Mungu anajua. Kwa hivyo asanteni kwa nyinyi wote mmekuja kutusaidia matanga ya ndugu wetu Cyrus. Sina mengi isipokuwa tu na maombi. Tunaomba mtuombee. Sante, tubarikie wote.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Hamjambo wote. Majina yangu ni Mary. Cyrus ni ndugu wangu mdogo, anatupenda na sisi tunampenda. Yale ambayo ametutendea, mahali ambapo ameenda, Mungu atamzidishia. Asanteni kwa wote ambao wamekuja, mmewacha kazi yenu, mmevumilia na sisi. Nasema asante, Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nitasoma tribute ya one of us who is not with us. Ndugu yetu mmoja ako hospitalini, ni mdhaifu, lakini ametuma tribute yake. So I feel to incorporate in this ceremony. Kwa hivyo nitasoma. Hii ni tribute from Timothy Jirongo. Oh, Timothy Jirongo Jigai. Anasema hivi: "Still my little brother, the news of your passing has broken my heart and left a scared silence where your laughter once lived. A void has been carved into my soul. One only God understands, and one only heaven can now hold. You are my little brother, my closest friend, my confidant, and a precious trust placed in my hands by God. You and Nathan came into my care And as boys, and watching you grow into the man you became was one of the greatest blessings of my life. Losing you both so suddenly is a cross my heart still struggles to carry. From your earliest days, your spirit shone brightly. You are vibrant, driven, and full of ambition. The gift God blessed within you were not hidden. You multiplied them through diligence, humility, and service. You walked your path with a purpose, and you ran your race with grace. Cyrus, you loved as Christ loves. You loved as Christ loves, freely, generously, and without discrimination. Anyone who crossed your path felt your warmth and your compassion. You opened doors, lifted burdens, and restored dignity as a servant of the people. You carried your community in your heart, creating programs that healed, empowered, and uplifted. You gave hope through education, through opportunity, and through the simple act of showing up. As a brother, you are my shelter and my strength. As a leader, you are a shepherd to many. Your life was a living testimony of service, kindness, and faith in action. You gave yourself wholeheartedly, a selfless leader to the hilt. Though my heart aches with this earthly separation, I hold fast to God's promise that death is not the end. Your love remains, warming our hearts like a gentle flame, and your legacy continues to speak until the day we meet again. May you rest in perfect peace, embraced by the arms of our Lord. Thank you for being the little brother you are. Go well, my little brother. Timothy Chigai. Asante. My name is Esther Otuko, and I say thank you for hearing.
Na wasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbola mirembe bosi. Mirembe cha Sira. Sira ni mwana weru mutititi na khwali khwamuyanza naye yakhuyanza. Sira nubuyanzi buza khusekha abezana mang'ana manyikhi ta na shichira Nyasaye naye ulomba bulamu bumundu amanya matukhu keke khula khuli Sira Nyasaye amure halayi hehe hayirombera shichira khubulakhu khuli khubola khuli na reverse.